Wasikilizaji na watazamaji wa Shahidi TV ambayo inakutangazia toka hapa tarafani kwetu Uvira. Karibu tena kusikiliza kipindi chako cha Take One ambacho ni kipindi ambacho kinampatia msikilizaji fursa na mtazamaji kujua habari mingi kuhusu wasanii na kuhusu pia skendo na vitu vingine tu ambavyo vinamhusisha msanii. Leo tuko sehemu za Bar Beach Hotel ambapo tumekutana na msanii ambaye ni Mr. Gave, alikuwa kuenjoy. Basi tutaenda kujua mengi sana ambayo tumehojiana naye na kipi alichotujibu na kipi ambacho alichokiongea. Basi kuhusu hicho kipindi, wewe endelea tu kuisikiliza Shahidi Television. Mimi ni EVELINE ARIETE aka Chadora. Naam, ndugu mtazamaji wa Shahidi Television, nimekuambia kuwa tuko na msanii maarufu sana hapa tarafani kwetu Uvira ambaye ni Mr. Gave. Mr. Gave, habari yako?
Ya nzuri sana, nakuaje, unasemaje?
Safi, tunashukuru Mungu. Vipi Gave, tumekuona uko sehemu na enjoy vizuri sana.
Ya kawaida tu, unaona maisha ndo hivyo. Inatakiwa kuja sehemu ya kimya kama hii Bahari Beach kupata upepo mzuri, unaona nini? Ni hivyo tu, kawaida maisha.
Naam Gave, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho watu wa Uvira ambacho hawakijui kutoka kwako?
Kitu gani ambacho hawakijui watu wa Uvira? Ya sijui kama wajui kitu gani, sijui, siwezi nikajua, huenda waniulize sijui kitu fulani.
Yaani wewe kwa matumaini yako unajua kila kitu chako chote wanajua watu wa Uvira.
No, sio wote, lakini kuna baadhi ambao wanajua Gave yupo hivi, Gave anaishi.
Kama kipi sasa ambacho wao wakijui?
Kipi ambao wakijui? Kipi ambao wakijui? Wengi hawajui kama napendaga life.
Okay, asante sana Mr. Gave. Tuambie kuhusu tunzo zako ambazo umezibeba. Wewe ni msanii wa kwanza ambaye unafululiza tunzo mbili kwa miaka miwili, unabeba tunzo mbili na zote unapeleka superstar bora. Sijui hicho kitu wewe unakiona vipi au wewe umepokea vipi kwako?
Ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana sababu muhistoria ya muziki ya Uvira haijawahi kutokea. Sasa mimi ni wa kwanza. Yaani kama mimi nakuwa deja monument. Ni kitu kikubwa sana ambacho nakiheshimu zaidi. Lakini kwa malengo yangu nataka iwe kama tatu mfululizo hivi. Kwa jinsi nilivyofikiria mimi, yaani nivunje historia.
Na hivi kweli unategemea hata mwaka huu, mwaka ambao tuko hemu, mwaka 2019, unategemea kupeleka ingine tunzo?
Ya nategemea kama gizi mwaka jana, huu mwaka ambao unaisha nimechukua, nilivyowaambia toka kitambo, nilikwambia tunzo zikiwa tatu tunazigawa, na ndio hivi hivi tena huu mwaka tutazigawa.
Gave, habari ambazo zimeongeleka sana kuhusu tunzo zako ambazo umezibeba wewe zimeleta gumzo sana kwenye mtandao kuwa wewe hukukuwa unapaswa kupeleka ile tunzo. Sijui wewe hicho kitu kinakuingia vipi?
Ya, nimeshikilia poa tu sababu unaona mtu apendwagi na wote na ushabiki haukosagi. Mashabiki wangu walishikilia poa tu wakapokea poa na wengine wakaona sio poa. Hiyo ni kawaida tu kabisa, lakini wale ambao wamelalama sana ni watu ambao wajui muziki sana, wafuatilie muziki kiundani. Lakini tunzo ukifuatilia kiundani quand même ni style, ni merite.
Gave, basi unaweza kutuambia nyumbani kwenu mko watu wangapi?
Nyumbani kwetu tuko watoto wanane, tumezaliwa wanane. Lakini mimi nakomalia kwa tate na mpaka saizi niko kwa bibi.
Na sijui unawaza nini msiku za usoni kabla maisha yako ya muziki, tunatoa maisha yako ya muziki alafu tunaweka maisha ya kawaida. Sijui unafikiria nini hapo?
Mimi nafikiria kwanza kuwa baba wa familia. Yeah, kuwa baba wa familia na kuheshimu familia yangu.
Gave, ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya tofauti na muziki?
Kitambo sana nilikuwa kinyozi, coiffeur. Nilitumika sana hiyo kazi miaka mingi sana. Kwa sasa sina ingine tofauti ya muziki, sina ingine baada ya kupata diploma. Yeah.
Wewe unaona kuwa kufanya tu kazi ya muziki ndio itakufikisha kwenye malengo yako ya baadaye, alafu baadaye ukakuja kuitwa baba?
No. Inaweza kanifikisha na nina imani itanifikisha, lakini kinamna nyingine. Aje, hii muziki ambayo tunafanya hapa Uvira ndio hailipi, haina kitu, lakini tunafungua connection. Tunafanya ma connaissance, tuna créer. Unaona? Lakini muda ndo inatakiwa kufanya hii kazi Ndio unakuwa unafikiria kusema kesho ndakuwa baba wa familia, natakiwa nifanye kazi nyingine. Njoo hii hivi niko fanya muziki na kuna masomo ambayo nitasoma soma tu kisirisiri kusudi hiyo wakati unaenda kufungua connection utapata mzee ambaye anakusupport. Sasa mimi sina kukusaidia, kimi niko chef hapa. Unajua nini?
Ukiongea kama unataka kusoma kisirisiri unakuwa unamaanisha nini?
Yaani nafanya music na mimi nafanya maformation.
Yaani unasoma tu. Unasoma nini? Unasomea nini sana?
Nishaga maliza kwanza informatique, nimalizaga zamani, niko na brevet, niko na diplome yangu kawaida ndani. Nasomea gari zaidi, naona nikuwe na cheti cha gari, hata kama tunaiendesha kihivyo hivyo, lakini takiwa kuwa na cheti.
Gave, tuambie lini tusubirie mama batoto hivi?
Lini kusubiria watoto? Sijui kabisa, sina hiyo mpango saizi. Juu mimi nakuwaga na susi sana kwanza ya familia yangu, ya mtoto ambaye mimi nazaa. Jinsi mimi ni makondition nilikomalia mimi. Siwezi penda mtoto wangu akomalie mwa makondition, na maana natakiwa nimwandalie mwanangu sehemu nzuri, najisikia amelelewa kabisa ya.
Haya Mr. Gave, basi ni kizani watu ambao ni watazamaji wa Shahidi Television wanaenda kufuatilia mengi sana. Endelea tu kuungana nasi. Tuko naye Mr. Gave ambaye ni msanii maarufu ambaye amebeba tunzo mbili kwa miaka miwili, amepeleka tunzo mbili. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza sana kuhusu tunzo zake ambazo amezibeba, watu wengi wakaongea sana, ilikuwa inampasha msanii fulani. Labda mimi nitaenda kuulizana naye Mr. Gave kuhusu tunzo yako. Tumesikia kuwa kwa sasa una bifu na wenzio wasanii kuhusu ile tunzo yako ambayo umeibeba ambayo inakuwaga inaandaliwa na Radio Le Messager du Peuple.
Mi siwezi jenga beef na msanii, ila wasanii ndio wanataka kujenga beef na mimi, lakini sina muda wa kujenga beef juu mi najua nachokifanya ni nini. Unaona, sina beef na msanii wala hata tuzo ingipewa mwingine msanii singitia beef. Na kitu nilikuwa nawaambia mpaka leo nasema hivi kila siku niko nasema tunzo tutakuwa tunazigawa kila mwaka, huenda niache mziki ama nikufe.
Mr. Gave, kuna wimbo ambao umetolewa naye Aliasi ambaye anaimba Bye Bye mziki wa Uvira. Akaimba neno fulani hivi kama vile alikuwa anaongelea wasanii wote. Akakuimba wewe akasema Mr. Gave ni msanii maarufu na anavuma kila sehemu, lakini kila siku ni mtoto ambaye anakula bure, analala bure na kila siku nasikia anaposti picha zake eti yuko Bujumbura anakula live. Sijui hicho kitu kimekuingia vipi cha Aliasi ambaye ni msanii ambaye anafanya hip hop kwa kuimba hayo maneno.
Ya hajakosea sababu ile nyimbo anaimba anachokiongea kwenye wimbo ni ukweli.
Ni kweli maisha ambayo unayaishi.
Ya mi naishi kwa bibi, naishi kwa bibi, nakula kwa bibi, nalala kwa bibi. Kosa iko wapi? Haina kosa. Lakini sio kusema kama naweza kashindwa kujiweka. Hapana, sio hivyo. Lakini mie kile kidogo napataga nakula na ndugu zangu, mamangu, babangu. Unaona nini? Hiyo ni kweli kabisa, hainigusi hata kidogo. Anaongea ni kweli.
Gave, unaweza kutuimbia kidogo wa wimbo wako ambao umewahi kuimba lakini umeimba slow. Unaweza kutupigia kapela huo wimbo watu wakusikie vizuri na wakuone na jinsi unavyoimba live.
Uzuri wa usiku sio giza lifunikalo dunia, wala sio kimya inachotola mazingira, bali uzuri wa usiku ni jonzi njema yenye maono na matarajio yenye mafanikio. Nami siku kwa siku kama sipokona wa moyo wangu najagwa na kilio baby, wacha nitangaze wazi kuwa na
Asante sana Mr. Gave, tunashukuru sana. Basi kwa nini basi unakuwa unaimba sana maneno ya mapenzi na wakati umesema kuwa hufikirii kuwa na mwanamke?
Mimi sijakwambia sifikiri kuwa mwanamke. Kwa muda huu siwezi kuwa na mwanamke.
Yaani kwa muda huu una mpenzi.
Lakini nina ndoto kesho kuwa na familia. Yes, sitakuwa na mwanamke tu.
Una mpenzi kwa sasa?
Na mpenzi.
Anaitwa nani?
Anaitwa
No, maana ukiongea kuwa una mpenzi na watu wanasubiria kujua nani mpenzi wake wa Mr. Gave. Na tayari uko kwenye media ambayo ni Shahidi Television, watu wanakufuata na wanakusikia vizuri, wanataka kumjua mpenzi wako ni nani. Tangu umeanza kuimba mziki haujawahi kumtambulisha mpenzi wako.
Sema hivi, nitamtambulisha mpenzi wangu tarehe 14 mwezi wa pili. Ndio nitamweka hadharani sasa, ndio nitaweka waziwazi.
Kuna kitu ambacho unakiandaa hiyo tarehe?
Kama sio mimi kuandaa, kini watu wanaandaa, natakiwa kumuonesha waziwazi. Sasa ndo mashabiki wangu nitawatambulisha kiuwazi kwamba ndio shemeji huyu, unaona.
Asante sana Mr. Gave, tunashukuru.
Mimi nashukuru zaidi sana, ghafla hivi. Mungu awabariki sana.
Asante sana ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kuitazama Shahidi Television. Mimi ni EVELINE ARIETE aka Chadora, na kipindi ambacho unachokitazama saa hizi ni Take One. Basi endelea tu kuifuatilia TV yetu, mengi sana ambayo yanakuwa yanaandaliwa kwa ajili yako. Asante.